Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naomba nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini na kuniteua. Kwa mara ya kwanza nilikuwa katibu tawala wa wilaya ya Moshi, lakini ikampendeza nije kuwatumikia Wanaserengeti kama katibu tawala nikiwa mkuu wa utumishi. Lakini sambamba na hilo ameendelea kuniamini tena kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Sina maneno mengi ya kumwambia zaidi ya asante. Namwombea afya njema, ameniheshimisha, ameweka historia katika maisha yangu. Na vile vile ameweka deni kubwa sana ambalo kwa kifupi naweza nikasema deni hilo nitamlipa kwa kuhakikisha naenda kufanya kazi kwa bidii, uaminifu, uadilifu, ubunifu na ushirikiano na viongozi wenzangu waliopo wilaya ya Serengeti pamoja na viongozi wa chama kuhakikisha tunatekeleza yale maono yake ya kuhakikisha Serengeti inakuwa na maendeleo. Sambamba na hilo nimshukuru mkuu wangu wa mkoa kwa kuniapisha na kuendelea kunilea mpaka nimefika hapa. Namshukuru sana. Leo ametoa maagizo mengi. Na muahidi nitakwenda kuyatekeleza kikamilifu. Moja kati ya agizo alilotoa ni kuhakikisha tunakwenda kusimamia uchaguzi ambao anatarajia uwe wa utulivu, amani na usalama ndani ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo kwenye hilo na muahidi naenda kusimamia, lakini sambamba na hilo ameelekeza tuzisimamie halmashauri katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru sana kwa maelekezo yake na kuahidi kwenda kuyatekeleza. Lakini mwisho kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyepita Bilozi Kemilembe Lota. Amehudumu pale kwa mwaka mmoja. Naweza tu nikasema kwa kifupi amenifungulia njia. Wilaya ya Serengeti kwa takriban ya miaka 51 imekuwa ikiongozwa na wakuu wa wilaya wanaume. Lakini mwaka 2024 alikuja Bilozi, amefanya kazi nzuri sana na leo hii ameenda kutekeleza majukumu mengine ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo ninachoweza tu kumwambia namshukuru sana, amenifungulia njia na mimi leo hii nimeweza kuwa mkuu wa wilaya wa pili mwanamke baada ya yeye kutoka, na amefanya mambo mengi na makubwa. Kwa hiyo ninachoweza kumwambia tu alipokomea na mimi nipo tayari.
Muhakikishe kuwa mnatenga muda maalum kwa ajili ya kushughulikia migogoro, kero na malalamiko ya wananchi, hususani migogoro ya ardhi, masuala ya mirathi na changamoto nyinginezo katika maeneo yenu. Utatuzi wa migogoro utasaidia kuongeza utulivu katika jamii na kuwawezesha wananchi kutumia muda mwingi katika shughuli za kiuchumi. Jambo la tatu, na hili nimekuwa nikilisisitiza mara kwa mara, nendeni mkasimamie kikamilifu utekelezaji wa mikakati ya utoaji chakula kwa wanafunzi mashuleni ili kuwawezesha kuongeza usikivu wawapo madarasani. Mnapaswa kushirikiana na viongozi na watendaji wa ngazi zote kuhamasisha wazazi, walezi na jamii kwa ujumla katika kuchangia chakula kwa ajili ya watoto mashuleni. Jambo la nne, ninakuagizeni kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kutokana na fedha zinazotolewa na serikali kuu chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nendeni mkahakikishe kuwa miradi hiyo inatekelezwa kwa wakati Na kwa viwango stahiki. Jambo la tano, ninakutakeni kuzisimamia halmashauri kikamilifu katika ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha kuwa halmashauri zinabuni vyanzo vipya ili kuwezesha kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Chukueni hatua kali dhidi ya watendaji watakaobainika kujihusisha na ubadhirifu wa mapato ya halmashauri. Sanjari na hayo, ninakutakeni pia kuhamasisha wananchi katika ushiriki wa shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kujiongezea kipato na kuboresha maisha yao. Kuweni wabunifu katika kutambua fursa na changamoto zilizoko katika maeneo yenu.